Sasa baby, haya mahusiano ya kukutana restaurants yataisha lini?
Wewe ulitaka tukutane wapi?
Muda mwingine tunatakiwa tukutane hata guest, tuwe tu wawili tufanye mambo yetu.
Siingiagi gesti mimi, tutaendelea kukutana kwenye migahawa mpaka siku utakaponipeleka nyumbani kwako unapoishi.
Kwa hiyo nikikupeleka kwangu ndo utanipa mzigo?
Ndiyo.
Basi kwa kuwa umesisitiza sana, kesho nitakupeleka kwangu ukapajue.
Sawa.
Karibu sana baby, hapa ndio geto kwangu.
Asante sana.
Jisikie upo nyumbani, muda wowote ukitaka kuja, we njoo tu. Kuanzia leo wewe ndo mama mwenye geto, na tayari nimesha kuchongea funguo yako.
Hebu subiri kwanza Alex.
Kuna nini baby?
Ina maana siku zote nilivyokuwa nakuambia unilete kwako ukawa unanikatalia, ndo ulikuwa unaishi hapa?
Ndiyo baby, nimekuwa nikiishi hapa tangu nianze maisha mpaka sasa.
Sasa kwa nini ulikuwa hutaki nipajue?
Unajua, kwenye mahusiano yangu mengi yaliyopita, niligundua wasichana niliokuwa na deti nao walikuwa hawanipendi mimi, bali walikuwa wanapenda mali zangu.
Walikuwa wanapenda mali zako kivipi?
Yaani kila msichana niliyokuwa nikianzisha naye mahusiano nilikuwa namleta hapa geto, lakini cha kushangaza walikuwa wakifika hapa wanang'ang'ania kuishi hapa na hawataki kurudi kwao.
Wewe unadhani ni kwa nini walikuwa hawataki kutoka wakifika hapa?
Wale walikuwa wanataka kuishi hapa ili nikifa warithi mali zangu.
Mali zipi hizo? Mbona mimi hujaniambia kuhusu hizo mali?
Mali ninazomiliki mimi ni hili geto na kila kitu unachokiona humu ndani, na kama unavyoona hili geto ni kama ikulu, hivyo kila msichana alikuwa na ndoto ya kulimiliki.
Yaani wewe unanifurahisha kweli. Kwa hiyo wakiambiwa watoke watu wenye mali na wewe utatoka?
Kwa nini nisitoke? Wakati wenzio nilipokuwa nikiwafukuza walikuwa wanaacha hadi nguo zao makusudi ili wawe wanakuja kuulizia siku inayofuata.
Aha, kumbe.
Na ndiyo maana wewe ulivyokuwa unalazimisha kutaka kupajua hapa, nilikuwa sitaki kukuleta ili usije ukang'ang'ania, lakini baada ya kugundua kuwa una mapenzi ya kweli na mimi, imebidi nikulete upajue, na funguo yako tayari nimesha kuchongea.
Mimi wala sina haja na hiyo funguo yako, tafuta tu mwanamke mwingine wa kumpa.
Kwa nini bebi?
Mimi nilikuwa nataka tu kupajua kwako ili nijue nina deti na mwanaume wa aina gani.
Haya, tayari umeshajua kuwa una deti na Don. Njoo basi tulale kidogo, maana nimechoka kweli.
Mimi silali kwenye chumba kama kibanda cha kuku, tafuta tu mwanamke mwingine.